Rafiki, tumekuwa na swala la mimba za mapema na tumeendelea kuweza kulijadili swala hili, na kwa sababu wanafunzi wamekaa nyumbani kwa takriban muda wa miezi 2, watakuwa wanarudi shuleni hapo kesho. Tumekuwa tukiliangalia swala hili kwa sababu hamasa limefanywa, wazazi wameweza kuhamasishwa kuweza kuzungumza na watoto wao, walimu wamekuwa wakiweza kupewa hamasa ya kuweza kuzungumza na wanafunzi. Lakini siku hii leo tumeangalia kuhusiana na hawa wanafunzi wawili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, kwa sababu baadhi ya zile sababu zinazotolewa ama baadhi ya zile sababu zinazochangia mimba za mapema ni wanafunzi baina yao kuingiliana na kuweza kushiriki tendo hili la ngono. Mimi kwa mtazamo wangu ninaona ya kwamba mwanamume ama mwanafunzi wa kiume ako na nafasi kubwa ya kuweza kuzuia mimba za mapema kwa sababu yeye ni mwanamume ambaye ako na mbegu. Na iwapo huyu mwanamume ambaye ako na mbegu akiweza kuzuia na kujizuia kuto shiriki na wanawake tofauti tofauti, basi atakuwa anapunguza vile viwango vya mimba za mapema katika jamii. Ninamaanisha nini? Mwanamume anaweza kuzalisha wanawake watano kwa lisali moja, lakini mwanamke ana nafasi ya kuweza kuzuia ujauzito baada ya miezi 9. So argument yangu ni kwamba kijana wa kiume ana nafasi kubwa ya kuweza kuzuia mimba za mapema kuliko kijana wa kike. Lakini unasemaje? Hebu niambie rafiki, unaonaje? Do you think ni kijana wa kike ama do you think ni kijana wa kiume? Hapo kwa comment section mimi ningependa kusikia na ningependa kuziona arafa zako. Keep your comments, keep your comments, keep your comments coming. Ndani.